Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatullahi wasalamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Nini hukumu ya kuvaa jezi ambayo ndani yake kuna matangazo ya kamari? Hili ndo swali ambalo tutalijibu kwa ufupi insha Allah. Limekuwa ni jambo la kawaida kwa sasa, watu wanavaa t-shirt ambazo ndani yake wanavaa kwa ushabiki kwamba mimi timu fulani, mimi timu fulani, lakini ndani ya ile nguo yake kuna matangazo ya kamari, kuna matangazo ya makampuni ambayo yanajishughulisha na kamari. Sasa nini hukumu ya kuvaa nguo kama hii? Awali ya yote tufahamu kwanza, Uislamu umepiga marufuku kamari moja kwa moja, ni haram, na hata kama itakuwa ni kwa khiari yako. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema ni khiari yangu, ni khiari yangu mimi, kwa hiyo naridhika mwenyewe nikienda kubeti alafu nikakosa pesa zangu zikaenda bure, naridhika, kwa hiyo kwa nini iwe tena ni vibaya? Hakuna kuridhika kwenye kudhulumiwa. Uislamu hautaki mtu adhulumiwe wala adhulumu. Hakuna masala ya kwamba nimeridhika. Uridhike kudhulumiwa? Uislamu hautaki wewe udhulumiwe wala udhulumu, ni haramu. Kwa hiyo iwe umeridhika iwe hujaridhika, kudhulumiwa haikubaliki. Na kadhalika kudhulumu pia haikubaliki, wewe udhulumu na ukusudie hasa kwenda kudhulumu, ambako kukusudia kwenda kudhulumu ndo huko unaenda kucheza kamari, kisha unasema mwenyewe umeshinda, umeshinda, kumbe umedhulumu haki ya mtu. Sasa kamari ndani yake kuna dhulma. Uislamu umepiga marufuku moja kwa moja na ni katika makosa makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Allah anasema hakika si vyengine pombe, kamari, kuabudia masanamu, kumwabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupiga ramli, haya yote haya ni uchafu na ni katika kazi, ni katika matendo ya kishaitani, ni matendo ya shaitani. Jiepusheni nayo ili mufanikiwe. Kama mnataka kufanikiwa, basi jiepusheni na pombe, jiepusheni na kamari, jiepusheni na kupiga ramli, jiepusheni na kuabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mnataka kufanikiwa. Ikiwa mtayafanya haya mkawa walevi, wacheza kamari, wapiga ramli nyie, washirikina nyie, basi hamtofanikiwa. Kisha Allah akasema sheitani lengo lake kwenye pombe na kamari anataka aingize baina yenu nyinyi Waislamu, baina yenu nyinyi wanadamu, aingize uadui na chuki, na vile vile akuwekeni mbali na ibada ya sala, akuzuieni musipende sala, msiendee sala, msitekeleze kiukamilifu, na vile vile anakuzuieni shetani muache kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimdhukuru Allah. Unaona, hili ndo lengo la shetani, na iko wazi, iko wazi. Kwenye pombe ndo sehemu yenye ugomvi, kwenye kamari ndo sehemu yenye ugomvi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kamari haikubaliki, haikubaliki kabisa, na ni haram kucheza kamari, kwa sababu ndani yake kuna kudhulumiana. Mtu anatakiwa afanye kazi nyingine, ajishughulishe na kazi nyingine. Si tabia nzuri kwa mtu kupenda kupata kirahisi rahisi, na watu wengi wanapenda hivyo, amiliki kiwepesi wepesi, na hili ndio maana watu wengi linawatia katika madhambi, mpaka watu wanaingia katika shirki, wanaua kwa sababu ya tamaa ya kutaka mtu amiliki kiwepesi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kamari ni katika vitu ambavyo mnatakiwa mujiepushe navyo. Kwa hiyo kamari ni haramu. Sasa kuvaa fulana ambayo ndani yake mna matangazo yale, vile vile itakuwa haifai. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa wewe unasaidia kutangaza lile jambo, na watu wataona lile jambo ni la kawaida, wataona ni la kawaida kabisa. Kampuni lile la kubeti Kila mtu anaonekana amevaa nguo limeandikwa ile kampuni, kwa hiyo wanaona ni vitu vya kawaida manake. Na hivi sasa Waislamu wapo ambao wanajishughulisha na kucheza kamari, tena hata kazi vijana hawana, wao kutwa ni kucheza kamari na wanaona ni kawaida, na maneno yao ndo kama hayo, nimekubali mwenyewe. Hawajui kama lile ni kosa. Hakuna khiari katika madhambi, hakuna khiari. Halafu jambo jingine, wewe huna mali, hicho ambacho unachezea kamari aliyekuruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyekuruzuku Allah. Kwa hiyo usiseme kwamba hii pesa yangu mwenyewe, kwa hiyo nimekubali, hata ikienda bure, haya nimekubali. Una pesa wewe? Allah akitaka sasa hivi anakupooza mwili wako wote, huwezi hata kuinuka, unabaki mdomo tu. Hiyo riziki Allah amekupa uitumie vizuri, sio umuasi katika kile alichokuruzuku. Wewe humiliki kitu, hivyo vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anakumilikisha, tena kwa muda tu, kisha utaondoka, utarejea kwake. Kwa hiyo haya si maneno ya kusema mtu kwamba pesa yangu mwenyewe. Hakuna khiari katika dhulma hii. Kudhulumiwa wewe au kudhulumu haikubaliki. Hata kama utakuwa unakubali mwenyewe kudhulumiwa, lakini haikubaliki, ni haram. Kadhalika wewe kukusudia kwa makusudi kwenda kudhulumu ambako ndo huko unakokuita wewe kuwa ni kushinda kwenye kubeti, pia ni haram. Kwa hiyo kuvaa pia fulana hizi ambazo zina matangazo ya kamari sehemu hizi, sijui nyuma ya mgongo huku, haifai moja kwa moja, sababu unasaidia na wewe kupromote ule uchafu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika maovu. Kwa hiyo utakuwa unasaidia. Sasa hapa masala ya ushabiki wa timu mtu hayaweke pembeni. Kuvaa Muislamu mambo ambayo matangazo ambayo yanaenda kinyume na Uislamu ajiepushe, na wala asitafute kauli mbovu mbovu, sijui innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, unatenda maasi ndio innamal a'malu binniyati, tena maasi ambayo si kwamba unatenda hakuna njia, kuepuka unaweza, ni rahisi tu kuepuka. Angalau tungelisema hakuna nguo nyingine wewe isipokuwa uivae hii, vinginevyo utakuwa upo utupu. Lakini nguo zipo chungu nzima, una nguo chungu nzima, lazima uvae nguo hiyo kwa sababu eti unaipenda timu, halafu useme innamal a'malu binniyat. Hapana. Kwa hiyo hii ni haram na haifai moja kwa moja. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Nini hukumu ya kuvaa jezi ambayo ndani yake kuna matangazo ya kamari? Hili ndo swali ambalo tutalijibu kwa ufupi insha Allah. Limekuwa ni jambo la kawaida kwa sasa, watu wanavaa t-shirt ambazo ndani yake wanavaa kwa ushabiki kwamba mimi timu fulani, mimi timu fulani, lakini ndani ya ile nguo yake kuna matangazo ya kamari, kuna matangazo ya makampuni ambayo yanajishughulisha na kamari. Sasa nini hukumu ya kuvaa nguo kama hii? Awali ya yote tufahamu kwanza, Uislamu umepiga marufuku kamari moja kwa moja, ni haram, na hata kama itakuwa ni kwa hiari yako. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu kwa ule ujinga wao hufika mpaka wakasema, lakini nimekubali mwenyewe, hata kama nitakosa kwenye kubeti nitaliwa mimi, kwa maana yangu itaenda, nimekubali mwenyewe. Sasa uharamu uko wapi? Ubaya uko wapi hapo? Uislamu hautaki hivi. Dhulma iwe umekubali mwenyewe, kudhulumiwa iwe hujakubali, haikubaliki. Yani wewe kudhulumiwa haikubaliki, wewe kudhulumu haikubaliki. Kwa hiyo madhambi hatuwezi kusema kwamba kwa kuwa ni hiari yangu basi iwe halali kwa sababu nimefanya hii dhambi kwa hiari yangu. Haiwezekani. Kwa hiyo hata katika kubeti huku Iwe hata kama ni kwa khiari yako, haikubaliki. Ukubali kudhulumiwa, haikubaliki dhulma ile. Nasema hivi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema, ni khiari yangu, ni khiari yangu mimi, kwa hiyo naridhika mwenyewe nikienda kubeti alafu nikakosa pesa zangu zikaenda bure, naridhika. Kwa hiyo kwa nini iwe tena ni vibaya? Hakuna kuridhika kwenye kudhulumiwa. Uislamu hautaki mtu adhulumiwe wala adhulumu. Hakuna masala ya kwamba nimeridhika. Uridhika kudhulumiwa? Uislamu hautaki wewe udhulumiwe wala udhulumu, ni haramu. Kwa hiyo iwe umeridhika iwe hujaridhika, kudhulumiwa haikubaliki. Na kadhalika kudhulumu pia haikubaliki, wewe udhulumu na ukusudie hasa kwenda kudhulumu, ambako kukusudia kwenda kudhulumu ndo huko unaenda kucheza kamari, kisha unasema mwenyewe umeshinda, umeshinda, kumbe umedhulumu haki ya mtu. Sasa kamari ndani yake kuna dhulma. Uislamu umepiga marufuku moja kwa moja na ni katika makosa makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah fahal antum muntahun. Allah anasema hakika si vyengine pombe, kamari, kuabudia masanamu, kumwabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupiga ramli, haya yote haya ni uchafu na ni katika kazi, ni katika matendo ya kishaitani, ni matendo ya shaitani. Jiepusheni nayo ili mufanikiwe. Kama mnataka kufanikiwa, basi jiepusheni na pombe, jiepusheni na kamari, jiepusheni na kupiga ramli, jiepusheni na kuabudia asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mnataka kufanikiwa. Ikiwa mtayafanya haya mkawa walevi, wacheza kamari, wapiga ramli nyie, washirikina nyie, basi hamtofanikiwa. Kisha Allah akasema sheitani lengo lake kwenye pombe na kamari, anataka aingize baina yenu nyinyi Waislamu, baina yenu nyinyi wanadamu, aingize uadui na chuki, na vile vile akuwekeni mbali na ibada ya sala, akuzuieni musipende sala, msiendee sala, msitekeleze kiukamilifu, na vile vile anakuzuieni shetani muache kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, msimdhukuru Allah. Unaona, hili ndo lengo la shetani, na iko wazi, iko wazi. Kwenye pombe ndo sehemu yenye ugomvi, kwenye kamari ndo sehemu yenye ugomvi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kamari haikubaliki, haikubaliki kabisa, na ni haram kucheza kamari, kwa sababu ndani yake kuna kudhulumiana. Mtu anatakiwa afanye kazi nyingine, ajishughulishe na kazi nyingine. Si tabia nzuri kwa mtu kupenda kupata kirahisi rahisi, na watu wengi wanapenda hivyo, amiliki kiwepesi wepesi, na hili ndio maana watu wengi linawatia katika madhambi, mpaka watu wanaingia katika shirki, wanaua kwa sababu ya tamaa ya kutaka mtu amiliki kiwepesi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kamari ni katika vitu ambavyo mnatakiwa mujiepushe navyo. Kwa hiyo kamari ni haramu. Sasa kuvaa fulana ambayo ndani yake mna matangazo yale, vile vile itakuwa haifai. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa wewe unasaidia kutangaza lile jambo, na watu wataona lile jambo ni la kawaida, wataona ni la kawaida kabisa. Kampuni lile la kubeti, kila mtu anaonekana amevaa nguo limeandikwa ile kampuni, kwa hiyo wanaona ni vitu vya kawaida manake. Na hivi sasa Waislamu wapo ambao wanajishughulisha na kucheza kamari, tena hata kazi vijana hawana, wao kutwa ni kucheza kamari, na wanaona ni kawaida, na maneno yao ndo kama hayo, nimekubali mwenyewe. Hawajui kama lile ni kosa. Hakuna khiari katika madhambi, hakuna khiari. Halafu jambo jingine, wewe huna mali, hicho ambacho unachezea kamari, aliyekuruzuku ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyekuruzuku Allah. Kwa hiyo usiseme kwamba hii pesa yangu mwenyewe, kwa hiyo nimekubali hata ikienda bure, haya nimekubali. Una pesa wewe? Allah akitaka sasa hivi anakupooza mwili wako wote, huwezi hata kuinuka, unabaki mdomo tu.
Hiyo riziki Allah amekupa uitumie vizuri, sio umuasi katika kile alichokuruzuku. Wewe humiliki kitu, hivyo vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anakumilikisha, tena kwa muda tu, kisha utaondoka, utarejea kwake. Kwa hiyo haya si maneno ya kusema mtu kwamba pesa yangu mwenyewe. Hakuna khiari katika dhulma hii. Kudhulumiwa wewe au kudhulumu haikubaliki. Hata kama utakuwa unakubali mwenyewe kudhulumiwa, lakini haikubaliki, ni haram. Kadhalika wewe kukusudia kwa makusudi kwenda kudhulumu ambako ndo huko unakokuita wewe kuwa ni kushinda kwenye kubeti, pia ni haram. Kwa hiyo kuvaa pia fulana hizi ambazo zina matangazo ya kamari sehemu hizi, sijui nyuma ya mgongo huku, haifai moja kwa moja, sababu unasaidia na wewe kupromote ule uchafu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika wema na uchamungu, msisaidiane katika maovu. Kwa hiyo utakuwa unasaidia. Sasa hapa masala ya ushabiki wa timu mtu hayaweke pembeni. Kuvaa Muislam mambo ambayo matangazo ambayo yanaenda kinyume na Uislamu ajiepushe, na wala asitafute kauli mbovu mbovu, sijui innamal a'malu binniyati, innamal a'malu binniyati, unatenda maasi ndio innamal a'malu binniyati. Tena maasi ambayo si kwamba unatenda hakuna njia, kuepuka unaweza, ni rahisi tu kuepuka. Angalau tungelisema hakuna nguo nyingine wewe isipokuwa uivae hii, vinginevyo utakuwa upo utupu. Lakini nguo zipo chungu nzima, una nguo chungu nzima, lazima uvae nguo hiyo kwa sababu eti unaipenda timu, halafu useme innamal a'malu binniyat. Hapana. Kwa hiyo hii ni haram na haifai moja kwa moja. Wallahu a'lam.